Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Jina ni nani?
Mimi naitwa Hassan Saidi, mkazi wa Mbagala.
Mkazi wa Mbagala na ni shabiki wa timu gani pia?
Mimi mwananchi. Hivi shape hii unaweza kuona kama Simba hii. Mimi mwananchi mwanangu. Mimi mwananchi kindakindaki kabisa.
Kwa hiyo wananchi nyewe mna mionekano yenu tofauti na
Yaani muonekano tofauti, yani tofauti. Yaani tuone tuna furaha, alafu tuna upendo. Wewe hivi unachukua makombe yote utakosaje kuwa na furaha? Wananchi ukimuona tu unajua huyu mwananchi. Ukimuona tu kabla hujamuuliza. Mimi mwananchi yani.
na msimu huu nao unaenda kuchukua makombe yote hapa ndani.
Yote nabeba, yote nabeba. Na usipoangalia Afrika huku tunaweza kufika hadi finali. Watu wamejipanga blaza. Watu wamejipanga.
Okay. Sawa sawa. Timu yako sasa hivi inaenda kucheza hatua ya robo finali. Mara ya mwisho ilikuwa ni 1998. Kwa unavyoiona timu yako kwenye kiwango cha soka sasa hivi, uwekezaji ambao umefanyika kwenye klabu yako, una matumaini gani zaidi?
Yaani kwa sasa hivi kusema ukweli, timu jinsi ilivyosajiliwa, uongozi ulivyokuwa thabiti, mashabiki tulivyokuwa tuna hamasa na asilimia nyingi sana. Kutokana hata juzi kaongea kiongozi rais wa Yanga Engineer Hersi kasema kabisa hapa wana Yanga tukae mkao wa kula, tukae kwa kujitafakari, kwa tunaenda kupindua meza. Nchi hii inaenda kupata matokeo kwa upande wa Yanga, matokeo mazuri. Sasa hivi nikwambie ukweli, sisi tunaenda kufanya maajabu makubwa. Waamini usiamini. Yaani amini usiamini blaza, kutokana na watu walivyojipanga kuanzia matawi, uongozi, mashabiki, yani tunaenda kufanya jambo kubwa ambalo watu watashangaa.
Tuangalie performance ya wachezaji ambao wa Yanga mmoja mmoja, tukianzia na Fiston Mayele. Kwa upande wako wewe, kiwango ambacho anakionyesha Fiston Mayele kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa hivi ana mabao takriban 15. Lakini kiwango ambacho kionyesha pia kwenye Klabu Bingwa Afrika tumeona anafanya vizuri na goli bora la wiki limetoka kwake. Lakini kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara amekuwa kama amestop hivi, hatuoni ule moto wake, japokuwa anacheza lakini hatuoni idadi ya mabao akiongeza zaidi. Unadhani bado mbio za ufungaji bora zipo kwa Fiston Mayele?
Yaani kwa mwaka huu ndo nitashangaa, itakuwa mara ya kwanza, yani itakuwa mara ya pili kushangaa kuto kuchukua Fiston Mayele. Kwanza jambo la kwanza alikuwa hajacheza mechi 5. Lakini alivyorudi kafunga mabao 4 sio 5 mfululizo. Fiston Mayele. Tunaona kabisa ufungaji bora kwa Fiston Mayele, anaenda kuchukua 100% kutokana yeye ana mpinzani kwa sasa hivi. Hao wote wanaomfuata nyuma huko wana mabao sio 10, sio mabao mangapi? Yaani Fiston Mayele atazidi, na huko Afrika anavyozidi kututetemesha, yani tunazidi. Kwanza tukija kwenye swala la ufungaji, mfano kama Yanga Mheshimiwa Rais Mama Samia anaendelea kuhamasisha, lakini kuhamasisha kwa upande wa Yanga hahamasishi hivi hivi. Watu pale wanashindana. Fiston Mayele na Kennedy Musonda wapo kwenye mashindano. Usione wanafunga tu, wapo kwenye mashindano. Fiston Mayele ana magoli 3, Kennedy Musonda ana magoli 2. Yaani wapo kwenye mashindano. Na hivi inavyoendelea mashindano bado yanaendelea ya ufungaji bora. Na namuona Fiston Mayele anaenda kuchukua kiatu mwaka huu cha ligi kuu, na anaenda kuwanufaisha Yanga Afrika kwenye mashindano ya kimataifa kuendelea kufunga magoli mengi zaidi.
Sawa sawa. Turudi kwenye michuano pia ya CAF. Tunaona Simba Sports Club wiki hii wameweza kuibuka vinara zaidi. Wameweza kuibuka vinara kwa sababu kwenye kikosi kile cha wiki cha CAF tumeona wachezaji wanne wa Simba, John Baleke, tumemwona Sadio Kanouté, pia tumemwona pale Chama, bila kusahau pia tumemwona Shomari Kapombe. Ukiona wachezaji wengi sana wanaingia kwenye kikosi cha CAF cha wiki, wewe nakuletea taswira gani au tafsiri gani kwenye ligi yetu kiujumla?
Kwanza tukija kwenye kuchagua au kwamba huyo au watu wameingia kwenye kikosi, mimi sijajua anatumia vigezo gani. Mtu kama John Baleke tumemwona hata kwenye ligi ana struggle.
Juzi tu hapa kwenye magoli 7 ndo kafunga magoli 3 sio mawili. Bado mimi sijamuona kama mchezaji ana afadhali hata ungeniambia Fili. Lakini huyu John Baleke bado namuona ana struggle. Sioni ana umuhimu mkubwa au kafanya kitu kikubwa ambacho cha kustua nchi au cha kustua Tanzania bado. Yaani afadhali hata Fili. Ila kwa wao kikosi kama kimechaguliwa CAF wameona hivyo sawa, lakini kwa sisi tunaojua mimi sioni kama kafanya jambo la kubwa sana mpaka kuchaguliwa eti kwenye kikosi, sijaona bado.
Kikosi cha wiki ameshinda mabao mawili, timu yake imefanya performance nzuri.
Mabao pia tunaangalia kafunga bao la aina gani. Hivi mabao kama ya Fiston Mayele yale unafanisha na mabao ya yule nani John Baleke? Wewe Fiston Mayele anawapindua watu 1 2 3, anapindua anaenda kufunga, afu unafanisha na yule.
Kwa hiyo hakudeserve kuwa kwenye kikosi.
Hakudeserve wala bado matured, bado hajawa matured kuingia kune kikosi bado. Mimi naona umekosea.
Lakini kwa hao wengine ambao wameingia ni sawa.
Clatous Chota Chama yule ana uwezo, yule ana improve kila siku anavyozidi kwenda, kila siku ana improve kwenye mashindano, lakini huyu bado Clatous Chota Chama, mimi Yanga, lakini yule mtu mimi namkubali, anafanya kazi ambayo inatulizisha na Mwenyezi Mungu akipenda, kama itampendenja Engineer Hersi, nampa ujumbe. Sisi tuna matatizo ya winga na mtu wa kulainisha pale. Yaani kama angempata yule. Kwa hiyo ndugu zetu sasa hivi wana njaa, tukiwapa kama hela kadhaa hivi, tukimvuta yule tukimweka pale, tutakuwa tumefanya jambo la maana sana.
Ni nani ambaye anaweza kusubiri pale Chama akacheza? Nani anaweza Chama anamweka nani bench pale kwa Yanga?
Kwa namba 10 sasa hivi bado si tu Azizi kaja, lakini bado ana struggle struggle hivi. Lakini mimi namuona kama Clatous Chota Chama kama atakuja moja kwa moja kwa upande wa Yanga anaweza akacheza moja kwa moja. Lakini Azizi ni mtu fulani hivi bado anajitafuta, bado hajawa kune kiwango kile kinachokitaka wananchi au alichokitoka nacho kule Ivory Coast kudanja nacho huku.
Sasa tuongelee Taifa Stars, timu ya taifa jana imeweza kupata ushindi wa bao 1-0 ugenini. Performance kwa upande wako ulionaje?
Performance nzuri, wachezaji wamejituma. Tena mimi namuona mwalimu kaingia na mguu mzuri, na Mwenyezi Mungu amjalie, kwa sababu kaingia kwa malengo. Kipindi cha kwanza tumeona kaingia kwa kulinda zaidi, kamwanzisha Mudasiri, kamwanzisha Himid Mao, kamwanzisha Mzamiru. Wao wote watu wa kukaba, hawalainishi. Lakini kipindi cha pili kawatoa watu, kaingiza kina Fei, kaenda kufunguka ili apate matokeo. Mimi naona mwalimu anaenda kufanikiwa zaidi, na uwanja wa hapa hiyo tarehe 28 Mwenyezi Mungu akipenda, naona kabisa anaenda kufanikiwa, kwa kuwa hii kwanza tutakuwa tuna mashabiki, alafu mama atakuwa, Mheshimiwa Rais atakuwa kaanikiza kwenye masuala ya magoli, kwenye masuala nini. Kwa hiyo naona kabisa tutakuwa tunaenda kwenye kufuzu. Naona kabisa tunaenda kwenye kufuzu. Uganda hawezi kutufunga hapa. Kama kashindwa kule hapa anakufa tu.
Unaambiwa goli moja mzigo wa milioni 10.
Goli moja milioni 10. Sasa wale kule tu hatujaidiwa, hapa si ndo atakufa. Hapa wanakutana na mashabiki, wanakutana na milioni 10 ya mama, wanakutana na vibe. Kwa hiyo kazi wanayo. Kazi wanayo. Yaani Uganda
Nani amekukosha jana kwenye performance kiujumla katika wachezaji ambao wamekukosha ile mbaya?
jana, kusema kweli, nilivyoangalia ule mpira kanikosha zaidi Msuva. Msuva kila siku, kusema kweli, Msuva anajituma. Yaani Msuva mwaka jana na mwaka huu unamwona yule yule. Yaani a drop Msuva nimemuona wachezaji, yani jana nimeona timu imecheza kitimu sana. Yaani walikuwa wanakaba wote, wanazuia, wanakaba, ila imekuwa surprise kubwa kwa Baka. Baka watu wengi wanakuwa wanamwamini, lakini mimi nashangaa sio kwa nini, lakini ndo anaonyesha maajabu makubwa. Ibrahim Bacca kacheza vizuri na akirudi upande wa Yanga Afrika ataenda kuwasaidia. Ila kwa timu ya taifa jana mimi naona wote wamecheza vizuri, wamecheza kitimu, wamejua wanachokitafuta ni nini, na Mwenyezi Mungu kawajalia, na hapa akija anakufa hatoki.
Muonaje performance ya Feisal ambaye muda mrefu hajaonekana katika uwanja akicheza mechi?
Feisal bado mzito. Feisal bado mzito. Yeye analeta ujeuri tu. Analeta ujeuri, lakini bado mpira unahitaji consistency, inahitaji mazoezi, inahitaji yani kila kitu. Kwanza kashakuwa mzito. So Feisal yule anaopiga mawe, yani anapiga bunduki zile za Simba na Yanga, sio yule. Bado kawa mzito.
Mimi sijakubali uwezo wake. Mimi Yanga lakini sijakubali. Bado kama mzito. Abadilike, abadilike.
Kwa ukipata nafasi ya kumshauri Feisal leo kwa kiwango ambacho alikionyesha jana, unamwambia nini ikitokea ukapata nafasi?
Yaani mimi kama napata nafasi hata kama anakuwa huyu Feisal namwambia kabisa maisha ya mpira yana muda. Maisha ya mpira yana muda. Muda wako ukifika, ukiisha unakuwa unapotea. Wakina Mohamed Hussein, wakina na kina Chambua, wakina Sui Grayson, wachezaji wa zamani wamecheza kwa mapenzi, sasa hivi hela hawana. Mrisho Ngassa juzi alitakiwa Limeleki. Sasa hivi hamna kitu. Sasa angalie kali yake. Hao wanaomdanganya danganya Yanga Afrika wana mapenzi naye. Lakini yeye inaonekana kuna kitu kinamtia jeuri nyuma ya panzia. Sasa akiendelea hivyo ataendelea kupotea. Mimi namshauri atulize akili yake, aangalie hata kama hayo maslahi anayoyataka, aangalie naye kipaji chake. Kimpira una muda, ukiisha muda wako blaza hakutaki mtu, hakutaki mtu.
Umefurahia lakini jana kumuona uwanjani?
Mimi sijafurahia.
Nini tena, si ni mchezaji wa timu ya taifa ameitwa?
Mimi sijafurahia. Kuna wachezaji kibao hapo hapa, mnakwani auitwe Feisal. Mtu hajacheza miezi mitatu huko wa nini?
Alideserve nani kuitwa labda ile nafasi yake?
Kwa kiungo pale kuna vijana wengi tu. Kuna huyu dogo wa nani wa Azamu, umeona anacheza vizuri tu. Umeona bwana, alitakiwa acheze. Mfano Sospeter Bajana, ile nafasi yake alikuwa anatakiwa ingie yeye. Tusiangalie timu kwa majina au kama mfano Shomari Kapombe, Shabalala, kuto kuita watu wanapiga makelele. Kwani walioitwa wale wanakaa Kenya?
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.